Kwa hiyo nami kwa niaba ya serikali nichukue fursa hii kukushukuruni sana.
Mheshimiwa Hemed ameeleza hayo ofisini kwake Vuga jijini Zanzibar alipokutana na kufanya mazungumzo na viongozi wa taasisi hiyo pamoja na kubadilishana nao mawazo. Amesema kutokana na majanga mengi yanayoikumba jamii ikiwemo madawa ya kulevya na udhalilishaji, ni vyema kwa taasisi hiyo kuendeleza harakati katika malezi ili jamii ishikamane na dini, hali ambayo itapelekea kupungua kwa vitendo hivyo viovu.
Unapotengeneza jamii njema unapunguza hata matatizo kwenye maeneo mengine. Maana jamii ambayo inafahamu dini yake hata kwenda kwenye madawa ya kulevya, hata kwenda kwenye rushwa, atajua mimi nikifanya hili niko na dhima kwa Mwenyezi Mungu.
Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar ameeleza kufurahishwa kwake na kazi ya jumuiya hiyo na kuwapongeza kwa kukamilisha ijtimai ya kitaifa iliyofanyika Kidoti, mkoa wa Kaskazini Unguja, licha ya changamoto mbalimbali anazokumbana nazo, na kueleza kuwa serikali itaendelea kuunga mkono katika kila hatua. Mheshimiwa Hemed ameeleza viongozi hao kufurahishwa kwake kwa jitihada zao za kuunga mkono serikali katika kudumisha amani na utulivu, na kuwaomba kuendelea kuhubiri jambo hilo ambalo litaweza kuisaidia serikali katika kuwaletea maendeleo wananchi wake. Kwa upande wake, mwenyekiti wa jumuiya Fi Sabilillah Tabligh Markaz Sheikh Mohamed Ali Khamis amemweleza makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar kuwa jumuiya yao iko karibu na serikali chini ya ofisi ya Mufti, ofisi ya Kadhi Mkuu na kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana, jambo ambalo linasaidia kufanikisha shughuli zao mbalimbali.
Na alhamdulillah serikali imetubeba kupitia ofisi ya Mufti, Kadhi Mkuu, Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana. Hawa wamekuwa kama ni ndio ngao zetu tukafikia hii hatua ambayo tumefikia.
Sheikh Mohamed ameeleza kuwa jumuiya hiyo imelenga kulifanya eneo la Kidoti kuwa ni kituo kitakachotoa huduma mbalimbali za kijamii pamoja na azma yao ya kujenga chuo kikuu cha Kiislamu nchini. Kwa upande wake, katibu wa jumuiya hiyo Sheikh Mwalimu Hafidh ameeleza kuwa jumuiya Fi Sabilillah Tabligh Markaz yenye makao makuu yake Zanzibar ina tawi Tanzania bara, Malawi, Kenya na Uganda.
Ya Rabbi, tuondoshee balaa la udhalilishaji uliojaa katika nchi hii.
Nikiripoti Abdurrahim Khamis, ofisi ya makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar.